Yes, hakika ni data hizo kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke. Bado tunaendelea Rama.
Yeah.
Umezungumza mambo mengi kweli kweli. Raja Casablanca dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Mengi yamezungumzwa, rekodi zimezungumza, data zimezungumza. Tunataka pia kufahamu ni wachezaji gani wa kuchungwa katika kikosi cha Raja Casablanca ambao pia klabu Wekundu wa Msimbazi Simba wanatakiwa wawachunge zaidi ili wasije kuleta maafa.
Raja bwana mtihani, kwa sababu katika wachezaji wa kuwachunga wapo wengi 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 wengi.
Ndio. Ndio.
Labda kama unavyosema tutaje wale muhimu tu watatu bila shaka au wanne.
Taja kadri utakavyojaliwa, mwenyewe unasemaga nitazungumza kadri nitakavyojaliwa.
Sawa. Raja kwanza kocha wao anaitwa Mondher Kebaier.
Ndio. Okay.
Anapenda kutumia mfumo wa anawapanga na ndicho alichowadhuru Vipers.
Ndio.
4 1 3 2.
Okay.
Sasa katika hiyo 4 1 3 2 kila sehemu pana madhara kwa wapinzani na ndio yaliwakuta Vipers.
Ndio.
Kwa ujumla, kwa mfumo huu wa kutumia 4 1 3 2 muda wote inawafanya Raja wawe na wachezaji wengi katika eneo lenu la kujilinda.
Vipers ya Uganda. Ndio.
Wanaanzia kuwa watano kwa sababu viungo wake au washambuliaji wote maelekezo ni kwamba wacheze wakiingia ndani, sio pembeni.
Ndio. Ndio.
Pembeni ni mabeki ambao wanatakiwa wapande. Sasa hapa badala ya kutaja tu kwa ujumla jumla, ngoja nikutajie wachezaji wenyewe.
Ndio.
Kipa kama kawaida ni Anas Zeniti. Huyu ni mzoefu, ana miaka 34. Ninapokutajia, unapokumbuka Raja wakati wakichukua ubingwa wa kombe la shirikisho 2020-21 kwenye makundi wakiwa wamempiga kila mtu na kuweka rekodi tangu 2004 hamna timu kwenye makundi imeshinda mechi zote.
Ndio.
Huyu ndo alikuwa kipa, alikuwa yumo katika kikosi hiki. Huyu Zeniti ni ball player, yani goalkeeper, lakini ni style ya ile kama unavyoona Djigui Diarra wa Yanga.
Ndio.
Ana uwezo wa kuchezea mipira. Kwa hiyo anaongeza idadi ya walinzi pale.
Okay.
Namba 2 huwa anacheza dogo moja na miaka 23, anaitwa Abdel Samad Badawi.
Okay.
Huyu ni tatizo kwa sababu ndio yeye anayepandisha na anapiga pasi nyingi. Kushoto yupo mtu anaitwa, kwa sababu katikati pale kuna Jamal Harkas, alafu yupo na mwenzake Ismail Mokadem, alafu kushoto kuna mtu mwingine tena anaitwa Begin, something like that, I'll check more.
Ndio.
Hawa wote ni tatizo katika kujenga mashambulizi kwa sababu wanaanzia pale pale nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo unapotaja watu hatari ni pamoja na hawa katikati, na naweza kukutajia haraka haraka. Huyu beki wa kulia si kuna Vipers. Katoka kacheza dakika 90, kapiga pasi 34. Kumbuka ni beki wa kulia huyu.
Ndio.
Beki wa kushoto kapiga pasi 25, katoka dakika 44 kaingia Mohamed Nahiri ambaye ndo kinara wa mabao kwenye timu yao katika ligi kuu ya Morocco.
Ndio.
Beki huyu Mohamed Nahiri ni mzoefu wa muda mrefu, ana miaka 31. Katikati hapa kuna mtu Jamal Harkas kapiga pasi 71, katoa assist, si ndio?
Ndio.
Kafunga. Hajatoa assist, kafunga, lakini kapiga pasi 71. Kumbuka ni beki wa kati huyu.
Ndio.
Swaiba wake anaitwa Ismail Mokadem, kapiga pasi 72 dhidi ya Vipers. Kwa hiyo unakuta hapa mabeki wanne tu wa nyuma peke yake. Ukihesabu hapa pasi 34, pasi 25, pasi 71, pasi 72. Wamepiga pasi 202 katika pasi 577 walizopiga dhidi ya Vipers.
Okay.
Si umeshaona hapo? Kwa hiyo hapa almost 35% ya pasi zote za Raja ziko hapa. Ndio maana hapo taniwia radhi umenitajia wachezaji, nikutajia wachezaji tishio na kutajia wanavyocheza kitimu, alafu taamua mwenyewe tishio ni nani. Mbele yao sasa anayewalinda hao mabeki wanne na anayeunganisha wao na washambuliaji, kuna mtu anaitwa Roger Ben Boris Ahulo.
Ndio.
Huyu ni raia wa Togo, lakini alizaliwa Ivory Coast, kakulia Ivory Coast kwa sababu baba yake alihamia Ivory Coast kucheza soka la kulipwa.
Ndio.
Baadaye akazaliwa yeye kule. Aliwahi kuchezea timu ya taifa za vijana za Ivory Coast, lakini leo hii anachezea timu ya taifa ya Togo kwao kwa asili.
Ndio.
Huyu ndo kila kitu naweza kusema kwa Raja. Simba wakitaka wapate matokeo mazuri ni pamoja na huyu mtu. Hapa katikati anacheza peke yake. Yeye ndo anaunganisha, ana connect mabeki hao wanne nilokutajia na wachezaji wa mbele. Sasa anachokifanya huyu bwana kuwalinda wa mabeki wanne, lakini pia ndo anaitoa options za pasi kibidi, lakini pia wanaposhambuliwa ana drop na kuongeza idadi ya walinzi. Kwa hiyo anaongezeka yeye Roger, anaongezeka nao wanne, anaongezeka na kipa wao ambaye ni kama mchezaji wa safu ya ulinzi. Kwa hiyo wanakuwa wengi, kwa hiyo kuwafunga inakuwa shida. Mbele yao sasa, mbele kushoto, amini kulia kuna mtu anaitwa Mohamed Al-Makahasi, msumbufu sana. Kushoto kuna mtu anaitwa Mohamed Zrida, tatizo sana, kafunga naye goli.
Ndio.
Alafu mbele ya huyu Roger kuna mtu anaitwa Yusri Buzuku Balaa, si ndio? Sasa hawa wote kwenye kucheza sasa wanakuwa wanaingia ndani hivi ili kutoa nafasi kwa kina Abdisamad kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Alafu mbele yao kuna fundi mmoja matata sana, yani huyu jamaa utamuona namba 14 anaitwa Habti Zakaria, fundi sana kucheza mpira. Habti Zakaria yeye ndo anatumia mguu wa kushoto, lakini wanatoka upande wa kulia. Wenyewe kule wanamuita the king. Ana miaka 25, urefu wake futi 5 inchi 9, msumbufu balaa. Yani ninaposema mtundu mtundu, yani kuwachukua watu wawili watatu hashindwi, wala sio story kwake. Yeye anacheza na nani? Anacheza na mtu anaitwa Hamza Khaba. Khaba amefunga bao. Na kwa ujumla tu ni kwamba kuonyesha wajamani tatizo ni kwamba katika kikosi cha CAF cha wiki ile wachezaji 11 watatu wametoka katika kikosi hiki. Ametoka Jamar Harkas, na sio tukatoka, ndo mchezaji bora wa wiki ile mechi zote za CAF ni beki wa kati huyu.
Ndio.
Alafu ametoka pia ametoka make Harkas, alafu Hamza Khaba, alafu na Yusri Buzuk. Hao wote ni tishio sana, wapo. Sasa kwa hiyo na maana hapa ukitaka kuangalia sasa kwa haraka haraka kuangalia huyu Roger huyu sio mbele, anacheza nyuma kati ya viungo washambuliaji na mabeki. Huyu akimkamata vizuri, wanamkamataje? Kwa kumletea watu wawili wawili. Ukimletea watu wawili wawili, maana yake atalazimisha viungo wenye asili ya kushambulia wa pale mbele, kina Yusri Buzuk, kina Mohamed Zrida, wote wajitahidi kurudi kumsaidia, na kina Mohamed Al-Makahasi warudi kumsaidia. Wakirudi kumsaidia, wanapunguza nguvu yao ya kushambulia. Wasipofanya hivyo, hapa ni nafasi ambayo Simba wanaweza kutengeneza mabao, kwa sababu eneo hili anaweza akaja Mzamiru, anaweza akaja Ntibazonkiza, hata Chama ikibidi kuja kumgasigasi huyu mtu huyu. Yeye ndo tatizo, asiachwe kabisa, ana urefu wa futi 6.
Ndio.
Eneo lingine ni kwa mabeki hawa pembeni. Nimekwambia ni ball player, wanacheza sana pass. Kwa mfano alikuja kuingia huyu Mohamed Nahiri. Nilikwambia Mohamed Nahiri katika ligi kuu ya Morocco si beki huyo, lakini ndo anaongoza kwa mabao na mabao 4.
Ndio.
Mawili kwa penalti, kwa sababu kila penalti akipata yeye ndo mpigaji. Lakini anayefuatia ndo Hamza Khaba ana mawili, lakini huyu Jamal Harkas ni beki ana mabao 3. Kwa hiyo anayeongoza ni beki Mohamed Nahiri ana mabao 4, yani katika ligi yao kule wakiwa na mabao 19 wameruhusu 11.
Ndio.
Anayefuatia Jamal Harkas, anayefuatia Hamza Khaba ana mabao 2. Sasa hawa wote hao sasa hapo utaamua mwenyewe sasa yupi wa kumchunga zaidi. Lakini kumchunga zaidi nasisitiza huyu Roger huyu kajificha kwa nyuma ndo tatizo. Lakini pia kuna huyu namba 14 hajafunga, anaitwa Habti Zakaria, kwa sababu yeye ni mtundu mtundu, anaweza akawazingua kule kiasi kwamba ana create space, kwa sababu atakuwa anacheza upande wa Shabalala.
Ndio.
Shabalala au yeyote atakayepangwa beki tatu ajiandae, atasumbuka sana kwa huyu mtu. Akisumbuliwa zaidi, maana yake atawavuta kina Onyango, kina Inonga au wowote atakaopangwa pale, kama Watara, kama Kennedy Wilson, inategemea kocha atakavyoamua Robertinho, wavutike kumfuata. Wakimfuata maana yake wanatengeneza space sasa kwa wengine ambao wana kasi mno, kina Mohamed Zrida, kina Yusri Buzuk, lakini pia na Hamza Khaba, kwa pamoja kwenda kuiletea vurugu timu ya Simba. Kwa hiyo maeneo haya nimejaribu kuyataja kwa jumla jumla, lakini nasisitiza huyu Roger Ben Boris Aholo ndio tatizo namba 1, lakini haonekani mbele, anaonekana kwa nyuma.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kwa ujumla naweza kusema hivyo.
Sawa. Na mtazamaji wa Data Sports ni Ramadhani Mbwaduke pia anajaribu kuweka data zake kuelekea kunako mchezo kati ya Simba mnyama mkali dhidi ya Raja Casablanca kutoka Morocco. Mbwaduke, tumezungumza mengi kweli kweli na time si rafiki.
Yeah.
Simba wanatakiwa kufanya nini kuzuia mfumo? Kwanza natakiwa pia tujue mfumo ambao Raja wanapenda kutumia hususan wakiwa Hawei, mfumo gani na Simba wafanyeje ili kuweza kuwadhibiti mwisho wa siku ili wasiadhibiwe zaidi na wao waweze kupata matokeo katika dimba la nyumbani.
Simba siku zote wakiwa nyumbani mfumo wao ni 4-3-3. Nachotarajia kukiona kwao, wakati mwingine wanajichanganya tu wenyewe. Simba sasa hivi wako kwenye transition, kubadilika kutoka kwa wanamiliki mpira zaidi, soka biriani ile wanaita soka sambusa, soka dubenga, kwa lugha nyingine ni possession style of play, wanakwenda katika mpira wa moja kwa moja, direct football wa mwalimu Robertinho.
Ndio. Direct football. Ndio.
Wakiweza kumanage katika kushifti kwao huku uwanjani, ndiko ambako kunaweza kuwapa matokeo, kwa sababu mechi kwa mfano dhidi ya Horoya ilionekana kuna mkanganyiko mpaka dakika 68 Simba walikuwa hawana shuti lolote la kulenga bao.
Ndio.
Kwa nini? Kuna baadhi ya wachezaji, tuseme mfumo ule wa direct football wa kucheza moja kwa moja, Bado hawajakamata vizuri, lakini wakati huo ni wazuri mno katika soka la kumiliki kwa sababu wamelikuwa wakilitumia kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa wana mawili, wanaweza wakaamua wakacheza mpira ule waliozoea ambao umeshawadhuru hapa wakubwa wengi niliowataja, wakubwa kuliko Raja
Akiwemo Al Ahly ya kule Misri.
na ndo yeye ndo mkubwa kuliko Raja hapa tunapozungumza.
Ndio.
Kanyanyasika sana hapo kwa Mkapa. Mechi ya mwisho Ahli, Simba wakitumia staili ya kumiliki zaidi mpira waliwakimbiza mno Ahli. Shuti la kwanza Ahli walikuja kupiga dakika 90 la kulenga lango. Simba walilifikia mno lango la Ahli, walipiga mashuti 32. Ama hapana, hii 32 ilikuwa na Kaizer Chiefs. Lakini kwa ujumla tu walifikia mno lango la Ahli, pengine wangepata mabao zaidi ya lile moja alifunga Jose Luis Miquissone.
Ndio.
Lakini pia hata hizo nyingine tulizozitaja mara kadhaa zimewahi kufungwa hapo. Nataja AS Vita washafungwa mara mbili, El Merreikh, Kaizer Chiefs washafungwa Orlando, washafungwa RS Berkane, washafungwa ASEC Mimosas, washafungwa El Merreikh ya Sudan mabao 3-0.
Ndio.
Ni mpira ule wa kumiliki. Sasa sijui kocha Robertinho atataka staili yake ile ile nayo iwepo katika mfumo, lakini akiamua kucheza mpira wao, imethibitika katika mechi zilizopita mbalimbali za CAF, ikiwamo msimu tu uliopita.
Ndio.
Simba hawana shida kwa Mkapa, wanapiga mpira mtamu sana, mwingi sana, na wanashinda mabao mengi kama nilivyokutajia. Wachache wamefungwa bao moja, wakiwamo RS Berkane, wakiwamo Ahli. Lakini maskini timu kama Kaizer Chiefs ilicheza fainali ligi ya mabingwa mwaka ule 2021 ilikula goli 3-0. AS Vita ya Ibenge ilikula goli 4-1, El Merreikh ilikula 3-0. Hata juzi juzi hapa Nyasa Big Bullets wamekula 2-0. Timu mbalimbali zimekula bao nyingi, chache ngumu ndo zilifungwa 1-0. Sasa sijui kama mwalimu ataendelea kustiki na ule mfumo ambao Simba wameuzoea na kucheza kwa kujiachia, ambao unamwezesha Chama kama chujio kuendelea kuwa tishio kwa wapinzani ama la.
Ndio.
Lakini akiamua kucheza direct football katika baadhi ya dakika, najua ni kwa sababu gani tunaita kucheza kikubwa. Wakati mwingine unalinda matokeo, wakati mwingine kwa ajili ya kushusha tempo ya mechi. Mpinzani anaweza kaja akacheza kihuni kwako, alimradi apate walau sare. Timu kama Raja wakiamua hivyo wanaweza. Sasa lazima uangalie namna gani ya kucheza nao.
Ndio.
Kwa hiyo Robertinho staili yake mpya yaweza ikawa changamoto kwao pindi kama wachezaji bado hawajikamata vizuri, lakini wakiendea vizuri wanalinga Simba, wana mifumo yote sasa, wanacheza kwa kumiliki wakiamua, ambao ninaona kama vile ndio itawabeba zaidi, lakini panapobidi basi wanaweza kwenda direct football ambayo kwa kuwasaidia tu watazamaji wako ni aina ya mchezo ambao kila pasi inatakiwa iende mbele, sio pembeni, sio nyuma, tena iende kwa haraka. Na kipa kwa mfano anakuwa Manula, akipata mpira utamuona akiwa anapiga ile kwenda kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la mpinzani, maana hiyo ni direct football. Wakiwa wanacheza ule mpira wao, Manula hatapiga mipira mingi ya kwenda kwenye lango la mpinzani, atakuwa anazianzisha pembeni, wacheze kwa kuonana kuendea wapinzani.
Ndio.
Lakini cha kulingia zaidi Simba ambacho kinawapa moyo ni kwamba wana wachezaji wako kwenye kiwango sana. Kumbuka Simba katika ligi ana mabao 54. Mabao 54 ni rekodi katika mechi 22, hajawahi kufungwa na timu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara tangu mwaka 2010.
Ndio.
Na mabao haya yamegawanyika. Mfano Moses Phiri naamini atakuwa miongoni mwa wachezaji walio tayari kutumika.
Ndio.
Ni juu la benchi la ufundi kuamua, kwa sababu Data Sports imetuonyesha kwamba yupo mazoezini.
Ndio.
Sasa Moses Phiri mpaka anaumia katika ligi kuu alikuwa amecheza mechi 17, amecheza dakika 1443, kapiga mashuti 44, 20 on target, magoli 10, assist 2. Kuna mtu anaitwa Ntibazonkiza kacheza dakika 1399, yani najumlisha mechi za Simba na Geita. Simba amecheza mechi 4.
Ndio.
Kapiga mashuti 34, 20 on target, ana mabao 10, assist 8. Upo.
Ndio.
Pape Sakho kacheza dakika 1268 katika mechi hizi 22. Maanake mechi ikacheza 17.
Ndio.
Kapiga mashuti 23, amini 24, 13 on target, ana mabao 7, ana assist 1 au 2 kama sikosei. Kuna John Bocco. John Bocco kacheza dakika 884, kapiga mashuti 29, 18 on target, ana mabao 9, assist 1. Jean Baleke kashacheza mechi 3, kapiga mashuti 6, 4 on target, ana bao 2. Hizi zote ni silaha kwa Simba. Hata ukimtaja Mzamiru kacheza dakika 1387 kabla ya mechi ya mwisho dhidi ya Singida Big Stars, kapiga mashuti 22, 10 on target, ana mabao 2, ana assist 5.
Ndio.
Hapo bado sijamtaja Shabalala, naye ana assist 5 au zaidi ya 5 nafikiri.
Ndio.
Kwa hiyo wana mitaji mingi Simba ya kucheza. Ni wao kuamua. Na bila shaka mbali tuna Moses Phiri kuongezeka, mbali tuna Ntibazonkiza kuongezeka, maana yake pia kuna mtu kama Peter Banda bila shaka yuko fiti, lakini pia kuna huyu Chama huyu. Hapa viwango na vitaja vya kwenye ligi kuu. Ligi kuu Chama katika mabao 54 ya Simba Amefunga mabao matatu, ametoa assist 14, katoa pre assist, yani pasi kabla ya pasi ya bao 14.
Pasi kabla ya pasi ya bao ndio.
Kwa hiyo kashiriki moja kwa moja kwenye mabao 31 kati ya 54 ya Simba, ambao ni mchango wa mabao wa asilimia 57. Tena kumbuka huyu Chama hajacheza mechi tatu kwa sababu ya adhabu, kuna makosa aliyafanya katika mwenendo wa ligi, alikosa mechi tatu. Lakini kuna mechi kama Dodoma Jiji hakucheza, lakini hizo mechi chache alizocheza almost 18, dakika 1597 ukijumlisha mechi dhidi ya Singida Big Stars, lakini still mchango wake ni asilimia 57 ya mabao yote ya Simba. Sasa unaweza kaona katika ligi kuu unaweza kaona umuhimu wake, lakini Simba ina nguvu za kisaikolojia. Mechi za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika walifunga Nyasa Big Bullet home and away kule 2-0, hapa 2-0. Walifunga Di Agosto kule bao 3-1, hapa wakaifunga 1-0. Lakini tangu 2018-19 mechi 23 walizocheza kwa Mkapa zamani, miaka ya nyuma hiyo 2018 ikiitwa Taifa, Simba mechi 23 wameshinda 18, sare 4, wamefungwa moja tu na Jwaneng Galaxy. Mabao wamefunga 50, wameruhusu mabao 11. Ni performance ya asilimia 84, kwa sababu kama ni pointi hapo, katika pointi 69 zitokanazo mechi 23 wao wana pointi 58, kwa sababu wameshinda 18 hizo nazokwambia, sare 4. Lakini pia inaonyesha wakiwa nyumbani, kitendo cha kushinda mechi 18 kati ya 23, maanake ushindi kwa Simba ni asilimia 78.3 uhakika.
78. Ndio.
Sare wakicheza kwa Mkapa ni asilimia 17.4. Kufungwa kwa sababu wamefungwa mechi moja tu kati ya 23 ni asilimia 4.3.
Ni 4% Sadaka.
Msisitizo, hizi takwimu na hesabu za kwenye makaratasi kulingana na mechi 23 ambazo Simba washacheza kwa Mkapa kuanzia 2018 19.
Ndio.
Kwa hiyo lisije likatokea lolote wakaanza kukusuta sasa, mliwapa nafasi kiko wapi? Hizi ni predictions hazihusiani na analysis. Hata wewe unaweza, mtu yoyote mtazamaji wako naye anaweza akafanya maoteo yake. Kuotea sio mia mia, soka haiko hivyo, chochote kinatokea. Lakini Raja wao kama nilivyokuambia awali, ushindi wakiwa away, wakiwa ugenini katika mechi 23 zilizopita kwao ni asilimia 43.
Ndio.
Kutoa sare wakiwa ugenini Raja ni asilimia 35. Kufungwa wakiwa ugenini ni asilimia 5. Kwa sababu gani? Katika mechi 23 wakiwa ugenini wameshinda 10, wakiwa ugenini mechi 23 zilizopita wametoa sare mechi 8, wakiwa ugenini mechi 23 zilizopita wamefungwa mechi 5. Mabao wamefunga 32, wameruhusu mabao 19. Simba mechi 23 zilizopita wamefunga mabao 50, wameruhusu mabao 11. Hizi namba naona zina kutosha sana. Lakini kwa kuongezea, mechi iliyopita Raja wakiwa kwao walijiachia sana.
Ndio.
Walicheza pasi 577. Walipiga mashuti 17 dhidi ya mpinzani ambaye ni Horoya.
Ndio.
Wao wamepiga 17, Horoya akapiga mashuti 4 mechi nzima. On target wamepiga 8, Horoya akapiga 1. Wamepata mabao 5, Horoya mabao 0. Wamepiga pasi 577, Horoya pasi 258.
Okay.
Mabeki wao peke yao nimekutajia hapa. Kuanzia yule ambaye mwanzo ni jina alikuwa anasumbuka sumbuka la kushoto, nimemkumbuka jina. Anaitwa Mahmoud Bentayg. Mahmoud Bentayg alikuja kutoka dakika ya 44, lakini mpaka anatoka alikuwa amepiga pasi 25.
Okay.
Huyu wa kulia Abdesamad Badawi, yeye amepiga pasi 34. Jamal Harkas ambaye ni mchezaji bora wa CAF katika wiki ile ya kwanza amepiga pasi 71. Ismail Mokadem pacha wake huyu Jamal amepiga pasi 72. Kwa ule nyuma tu pale wachezaji wanne kabla hata ya kuingia kwa Mohamed Nahiri walikuwa wamepiga pasi 202, wakati Viper timu nzima dakika 90 wamepiga pasi 258.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni Raja timu namna gani inapocheza kwao. Sasa wakiwa ugenini, najua timu kubwa hizi huwa zinacheza kikubwa. Raja huwa hawaogopi kutafuta ushindi vile vile, kama nilivyokudhihirishia katika msimu wa 2020-2021 walipiga kila mtu nyumbani na ugenini. Tamaa hiyo ni matumaini yangu kwamba pia wataionyesha hapa ili mashabiki wafaidi soka tamu, lakini ili pia Simba isisumbuke katika kucheza soka lake biriani kutafuta mabao dhidi ya Raja Casablanca. Mwisho wa siku, pamoja na data zote hizi, mechi ni ngumu kwa sababu inakutanisha timu namba 3 kwa ubora wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF yenye pointi 41 dhidi ya timu bora nambari 12 kwa mujibu wa CAF yenye pointi 25.
Ndio. Nambari 12.
Bonge la mechi.
Sawa sawa. Bwana Ramadhani Mbwaduke, mimi nikushukuru sana brother.
Shukran jazilan, karibu sana, unakaribishwa.
Wakati mwingine tena. Bwana, mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, na hizi ni data kuelekea mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba wa Yuda dhidi ya Raja Casablanca kutoka Morocco. Nikwambie tu ya kwamba mnyama anahitaji alama tatu ili aweze kusonga mbele zaidi, huku Raja Casablanca wao wakiwa wanahitaji alama tatu ili endelee kubuluza kundi lake. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Endelea kuwa nasi kwenye habari nyingine za michezo na burudani. Tukutane tena wakati mwingine.